Hivi kweli leo jogoo atawika? Mimi niliwahi kukumbana na hiyo hali. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nikawa natamani jogoo waje, hakuna. Yaani kuanzia saa 8 usiku kuja kuiona saa 10 jogoo wawike, niliona ni parefu mno. Natamani nasema hivi, kwa nini jogoo wasiwike nitoke humu? Lakini hata katika haya maisha yalivyokuwa ya namna gani, baada ya muda jogoo aliwika. Na baada ya muda nuru ilitokea, watu wakaondoka tena, maisha yakabadilika. Usiwaze katika hayo unayoyapitia. Ninakwambia usiku ni mwingi sana, giza limezidi, lakini leo mimi nakutangazia nuru kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Anasema alikuja kwao, wakaikataa nuru, wakaipenda giza. Lakini kama unaamini kwamba nuru ipo na umeipenda nuru, leo lazima ikuzukie. Leo lazima ifanye nini? Leo lazima izuke. Nataka nikwambie, umepita kwenye maisha ya kudharauliwa sana. Umepita maisha ya kukataliwa. Kukataliwa kusikutishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alikataliwa. Yaani wewe ukikataliwa ujue una kitu cha ziada, kwa sababu hata Yesu alikataliwa. Yesu alikataliwa tena na hadharani kabisa. Na watu wakatembeana wakasema hivi, atakaye mkubali Kristo atatengwa na sinagogi. Yaani ukikubali kwamba umeokoka, maana yake unafukuzwa kanisani. Kwa hiyo Yesu alikataliwa. Lakini kwa taarifa yake Yesu aliuawa na ukoo wake. Na Pilato akawaambia, mimi sioni sababu ya huyu mtu kufa. Wakasema sisi tunaiona. Tunaijua sisi. Akasema hivi, kwani huyu mtu anakosa gani? Akasema alisema atabomoa hekalu ndani ya siku 3 atalijenga tena. Akasema anajifanya yeye mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajifanya yeye mfalme, alafu anakufuru. Walimshtaki kwa maneno mengi ambayo hayana sababu. Pilato akajaribu kuangalia akasema sioni kosa ndani ya mtu huyu. Akasema mimi namwachia huru. Alafu walipozidi akamwambia hivi, mimi damu ya huyu mtu isitaka kwangu. Wakasema hivi, kama isitaka kwako itaka kwetu na kwenye vichwa vyetu na watoto wetu. Mpaka leo Israeli hawana amani. Alafu umenikumbusha. Juzi Mungu alionyesha kitu cha ajabu sana. Kuna mpango ambao wameandaa hizi nchi za Kiarabu kuishambulia Israeli. Sasa leo tutaona hawatashambuliwa. Na ndio maana unaona wale jamaa mpaka leo vita haiishi. Kwa sababu walisema damu ya Yesu itoke kwenye vichwa vyao na watoto wao. Watoto wao ndio wale. Walisema wenyewe. Pilato akasema hivi, damu ya mtu huyu mimi sioni hatia kwake. Basi damu yake isitako kwangu. Wakamwambia hivi, itakwa kwetu kwenye vichwa vyetu na watoto wetu. Kwa hiyo kila siku damu ya Yesu inatoka kwa wana wa Israeli pale. Mpaka leo inadai. Wajamaa wakikaa kidogo kinatifuka. Hawana amani kwa sababu walimuua asiye na kosa. Wakamfanya kuwa mhaini katikati ya kundi la wahaini, mwana wa Mungu asiye na kosa wala mawaa. Wakamhukumu miongoni mwa wezi na wanyang'anyi. Kwa hiyo wewe ukikataliwa, jifurahishe kwanza, jifurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitaomba na wale wenye roho ya kukataliwa. Nitaomba na wale ambao kwenye maisha yao hawajawahi kuona jema. Na leo Mungu atafanya jema. Nitaomba na wale watu ambao kila unachojaribu kufanya kinagoma. Leo nitaomba afu nitakwambia nenda kajaribu tena. Sikiliza nikwambie, ninamwongelea Yesu ambaye alikutana na Petro akiwa amechoka, mchana kweupe, amevua samaki usiku kucha hajapata. Anajua kabisa leo naenda kwa mke wangu empty, sina kitu. Mke wangu leo nitamwambiaje? Mke wangu amezoea nikienda nimening'iniza samaki. Petro mchana kweupe saa 6 mchana akakutana na mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia Petro, sikiliza nakwambia, tweka tena kilindini. Petro akasema kwa sababu ni wewe nitatweka tena. Sikiliza nikwambie, leo rudi tena. Leo kajaribu tena. Wale waliokudharau hawatakudharau tena. Waliokuchukulia mshahara wako wameukusanya siku nyingi hawakulipi. Nakwambia baada ya hapo watakupigia simu, watakulipa mshahara wako kwa jina la Yesu. Ninasema mimi leo watakulipa. Kwa sababu Petro aliambiwa na Yesu, tweka nyavu tena mpaka kilindini. Petro akasema Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sikiliza, usiku ni mwingi, lakini leo hatuvui usiku, leo tunavua mchana. Maana nuru iko na Yesu ni nuru. Tunabadilisha utaratibu, tunauleta mchana kwa jina la Yesu. Halo? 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 Alipokubali Petro, alipoenda akakutana na samaki ambao toka uvuvi wake hawajawahi kukutana nao. Akaita mpaka boti za kina Yakobo, ya kina Yohana. Yohana, Yakobo, njoni mtusaidie. Samaki wamekuwa wengi mpaka wanataka kubomoa jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kama una roho ya mauti leo itaondoka, maana hata Yesu alikuwa na roho ya mauti. Unajua kuna watu hawajui. Yesu alipozaliwa, miongoni mwa vitu alivyopambana navyo ni roho ya mauti. Hamjui nyie. Herode aliwaambia wale mamajusi, nendeni mkapeleleza alipo, mkishamaliza mpite muje mniambie, akiwa na kusudi la kwenda kumuua. Alichofanya Mungu akamwambia Yusufu, akamwambia mchukue mtoto mpeleke Misri, maana watu wanataka kumuua. Kwa maana hiyo roho ya mauti ilikuwa kwa Yesu, lakini alishinda. Alikwenda Misri akakaa mpaka Herode akafa. Alafu Yesu akaja na ameshinda roho ya mauti. Na hiyo inayokusumbua leo itaondoka kwa jina la Yesu. Hakuna yaani nakwambia hivi, kile kinachokusumbua leo utaondoka hauna. Maana Yesu anaijua roho ya mauti. Akisema hivi, Herode anamtafuta mtoto apate kumwangamiza. Sasa mchukue mpeleke Misri. Yesu akaenda Misri akakaa. Baadaye roho ya mauti ikaisha, akarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujua Yesu anaijua roho ya mauti, mwangalie wakati anaenda Getsemani. Wakati roho ya mauti imeshakuja, muda wa kumuua umeshafika. Anasema hivi, Getsemani aliondoka, akawa anapiga hatua anaanguka. Anasema na huzuni kiasi cha kufa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mauti ilikuwa imeshaingia. Nyinyi hamjui. Tayari alikuwa ameshavamiwa na roho ya mauti. Anawaambia hivi, na huzuni kiasi cha kufa. Alitoa machozi mpaka machozi ya damu, mpaka jiwe likajaa machozi. Hayakuwa maombi ya kawaida, alikuwa anapambana na roho ya mauti. Na kwa nini alipambana na roho ya mauti? Alipambana na roho ya mauti ili wewe utakapokuja kuingia, utakapomkubali kwa Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukashinde mauti kwa jina la Yesu. Hiyo mauti iliyokusumbua, hiyo mauti iliyosumbua mume wako, hiyo mauti iliyosumbua ndugu yako, hiyo mauti iliyosumbua watoto wako, leo kwa jina la Yesu, kwa sababu Getsemani Yesu alisema imekwisha. Halo? Unajua Yesu kabla hajasalimu roho yake, sauti aliyotoa alisema imekwisha. Alafu akasema kwisha kabisa, akaisalimu amri yake, roho yake. Kwa hiyo haya yanayokusumbua leo yamekwisha. Kukataliwa leo kumekwisha. Kudharauliwa leo kumekwisha. Sio unanisikia? Sio kuna mtu ananielewa? Sio kuna mtu ananielewa? Waliochukua nyota yako wameitumia vya kutosha, leo imekwisha kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanatumia kibali chako wamekitumia sana, yamkini wameolewa. Kama wameolewa leo ndoa zao zinakufa, ya kwako itasimama tena kwa jina la Yesu. Maana imekwisha kwa jina la Yesu. Kuna watu wameolewa, walikuwa na stawi, wamenunuliwa na usafiri, lakini walitumia nyota yako wakaenda kuolewa. Leo imekwisha. Yaani watu watumia nyota yako wao wafanikiwe, wewe maisha yako yanaharibika kila kunapokucha. Leo imekwisha. Leo imefanya nini? Leo imefanya nini? Waliokuwa wanatumia nyota yako kuajiriwa, wao wamepandishwa vyeo, wamepandishwa madaraja, wewe unaishi maisha ya kukopa. Leo imekwisha. Leo imekwisha. Leo imekwisha. Waliokula utajiri wako wanaweka roho ya chuma ulete, unafanya kazi wanalipwa wao. Leo imekwisha. Kwisha kabisa. Kwisha kabisa. Kwisha kabisa. Imekwisha. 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 Sema imekwisha. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Ninapoongea hapa naona kuna mtu ana roho ya mauti. Mtu anakuwa anasikia kifua kinauma kwenye moyo hapa panakuwa panachoma. Maana kuna roho ya mauti. Anakuwa anatafutwa. Kwa nini wanataka kumuua? Wanataka wamuue kwa sababu ana kitu cha thamani, na wasipomuua wanajua huyu ni mwanaharakati atarudisha. Sasa leo imekwisha. Leo imefanya nini? Imefanya nini? Imefanya nini? Imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwenye familia yenu hakuna mtu aliyewahi kuajiriwa angalau anapata milioni. Mkijitahidi sana ni wafanyakazi wa ndani. Haleluya. Yaani kuna roho ya utumwa inafuatilia ukoo mzima, inafuatilia familia nzima. Hii ni roho ya utumwa. Yesu akasema Siwaiti tena watumwa, bali ninyi ni rafiki. Mtumwa hawezi kuzijua siri za bwana wake. Mtumwa hawezi kuzijua siri za bwana wake. Anaweza kuzijua siri za bwana wake, siri za rafiki yake ni rafiki. Sema siwaiti tena watumwa, bali mmekuwa rafiki. Leo tunakanseli utumwa kwa jina la Yesu. Tunakanseli roho ya utumwa kwa jina la Yesu. Tunakanseli roho ya utumwa. Umekuwa ukitumika tumika kama kibarua ili ule. Nakwambia hivi, utafanya kazi ukiwa umefurahi. Na waliokutumikisha watakuajiri upya. Na wakikataa, fimbo ya Bwana iko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sema imekwisha. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Kwenye ukoo wenu ukijitahidi sana mmeishia form 4. Halo? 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 Sio kwani nimekatalia hapo. Mungu ananiambia imekwisha. Kuna watu walishakata tamaa kwenye maisha. Wanasema nimeombewa sana. Nimetabiriwa sana. Ni mara nyingi sana wamekuwa wakiniambia kwamba mambo yangu yatakaa vizuri. Leo nakwambia imekwisha. Halo? Nakwambia imefanya nini? Nakwambia imefanya. Lazima Washami wakimbie. Lazima wahame. Na wanapohama hawahami na vitu vyao. Hawahami na vitu vyao. Wataviacha, wewe utakula bure. Yaani hao wakoma lazima, hao Washami lazima wakimbie. Wanapokimbia wataacha nyara, wanapokimbia wataacha madini, wanapokimbia wataacha nguo, wanapokimbia wataacha fedha, wanapokimbia wataacha silaha. Kwa jina la Yesu lazima ukateke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya kukataliwa ambayo umekuwa nayo, utashangaa unakubalika. Unakubalika tu. Utashangaa baada ya kutoka hapa leo, kuna watu watakupigia simu ambao walikuwa hawakupigia. Watakupigia ambao walikuwa hawakupigia. Hapo anakuambia ndio namba yangu. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho atasoma, kuna kitu kinaanza kusoma kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna mtu mwingine, I see in the realm of the spirit, huwa na tatizo la masikio. Anasikia sikio linauma hasa la kushoto. Anakuwa anasikia linauma kama kwenye mshipa hivi, anakuwa anasikia maumivu kwenye sikio. Nataka nikwambie kwa nini unasikia linauma. Adui alikuwa anazuia, kuna sauti Mungu anataka kusema na wewe. Adui anakuwa anazuia. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kusema, adui anajua. Sasa anakuja anakaa kwenye sikio, anazuia usikie. Sasa leo huo uchafu walioweka kwenye masikio, hiyo roho waliozuia usisikie sauti ya Mungu itatoka, alafu utasikia. Utasikia. Utasikia leo Mungu anasema na wewe. Kuna mtu mwingine namuona hapa. Anakuwa anasikia maumivu usawa wa macho kuja kwenye uso. Na unasikiaga hiyo hali. Hey! Unasikia maumivu maeneo haya. Unasikia maumivu maeneo haya. Kwa nini? Kwanza wanazuia macho ya rohoni, lakini pia wanapambana nyota yako usifanikiwe. Wanazuia usifanikiwe. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu.